For the public consumption. Gentleman is here.
Msanii wa muziki kutokea nchini Nigeria kwenye kundi la P Square, huyu anaitwa Paul Okoye ama Rude Boy, weekend iliyopita ameweza kuthibitisha wazi kuwa kwa sasa yeye ni mume rasmi wa mrembo aitwaye Ivy Ifeoma Iboko, ambao wawili hawa miaka hivi karibuni, tuseme mwaka 2023 kuja mwaka 2024, tunaona jinsi ambavyo walikuwa wamekolea kwenye penzi lao. So weekend iliyopita huko Igbere, Abia State huko Nigeria, waliamua kufunga ndoa ya kitamaduni, na hiki ni kitu ambacho Rude Boy alikishare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuonesha picha mbalimbali akiwa amevalia kitamaduni pamoja na mke huyu mwenye umri mdogo na umri wa miaka 22 tu. So huyu ndiye mke wake kwa sasa, na ni taarifa positive ambayo ilipokelewa na mashabiki na ufahamu, hii ikiwa ni ndoa yake ya pili, kwa sababu ndoa yake ya kwanza alifunga miaka zamani sana na Anita Okoye, ambao wawili hawa kwenye uhusiano wao kama mume na mke walifanikiwa kupata watoto watatu. Sasa kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana ni kutokuwepo kwa msanii mwenzake ama pacha wake Mr P ama Peter, ambaye hata kwenye ukurasa wake wa Instagram hakushare taarifa yoyote kuonesha kwamba anawapongeza kwa hatua hiyo kubwa sana, yani Rude Boy pamoja na mke huyu, ama kuhudhuria kwenye sherehe husika ambayo iliweza kuhudhuriwa na ndugu zao. So kuna picha ambazo alizishare Mr P kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonesha maendeleo ya kichwa chake, kwa sababu ni siku za hivi karibuni alienda Turkey kufanyiwa surgery kwenye eneo la kichwa chake, yani kuzirudisha nywele, ni kama ameanza kupata upaso, anataka nywele zake kuweza kurejea vizuri. Na hata mashabiki kumuuliza ni kwa nini hajahudhuria kwenye harusi ya pacha wake, na sio hivyo atakushare kitu chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonesha kwamba kuna positivity baina ya wawili hawa, na hii imeanza kutengeneza sintofahamu ya kwamba huenda tayari wamekwisha kupigana tena kwa mara nyingine, kwa sababu miezi hivi karibuni hakujawa na picha ambazo zimeonyesha wakiwa wawili, yani wako pamoja ama kwa pia kwenye events wakiwa pamoja. Na sio hivyo tu, kuna project ya kwanza ambayo ilitoka kutokea kwenye library ya kimuziki ya msanii Rude Boy ambayo hata Mr P hakushiriki kwenye kazi hiyo na hata hakuipromote licha kwamba hakuhusika kwenye kazi husika. So maybe inadhaniwa wawili hao kwa wamekwisha kugombana kwa mara nyingine, lakini kwa sasa hawajataka tu kutangazia umma. Tutafahamu hapo baadaye. Hii hapa ni SnS Management.